By the way, mamangu, kuna kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, watu wanajaribu kumuedit Zuchu. Kuna picha niliona Zuchu ameeditiwa akiwa na tumbo, yani akiwa mjamzito, na mtu ambaye amesimama naye pembeni ni Diamond Platnumz. Mama yangu, kutana picha kama zile, huwa unazichukuliaje wewe?
Upuuzi tu, mimi hata sijali vitu kama hivyo. Mimi msanii nimeshatoka kwenye mambo makubwa makubwa zaidi kuliko hayo. Kwa hiyo unaona kitu cha kawaida tu, nacheka tu.
Watu wamekuwa wakitengeneza stori zao kuwa Zuchu labda kwa yale mambo makubwa ambayo anafanyiwa na Diamond, labda Diamond anatoka na Zuchu. Ni story. Nataka uniambie ni kweli bwana, labda Diamond ashakuleta kuongelea swala hilo kuwa anamtaka Zuchu na vitu kama hivyo.
Diamond ni mfanyabiashara na ile ni biashara yake. Yule anamtengeneza kwa ajili ya biashara, maana naye ana pasenti zake mle. Sasa kama hakumtengeneza akamfanyia mambo makubwa akaonekana, atapata wapi pesa? Sio yeye tu, mpaka na wale vijana wake, uone vitu wanavyowafanyia. Lakini sema kila mtu kaja na wakati wake, na kila wakati ukienda mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mwingine anaweza kuja kutoka Zuhura akafanywa makubwa zaidi kuliko Zuhura. Utasema Zuhura hakumfanyia huyo akamfanyia zaidi. Diamond anafanya biashara na anafanya biashara ya muziki. Na ndio maana unamuona Diamond anachakarika kila wakati, mara akatoa nyimbo mpya, mara kaenda hivi, mara kafanya hivi, na mambo yake yamekuwa mazuri. Anaijua biashara Diamond. Kwa hiyo haya mambo mengine upuuzi mtupu, mimi nachukulia. Hata sijali.
Watu wanasema Zuchu kapendelewa sana kuliko msanii yote wa WCB, ni kwa sababu labda mama yake naye ni mwimbaji au mama yake alitia neno pale kwa Diamond akamjaza na vitu kama hivyo.
Yaani katika mtu ambaye tangu mimi Zuchu amekwenda kule sijawahi kumwambia kitu chochote Diamond mimi hapa. Ndio siku moja tu niliwahi kumwambia nilipoona muda mrefu hajamtoa, kama mwanangu mtoa lini mdogo wake, mama bado bado natafuta target basi. Sijawahi kumwambia kitu chochote. Mambo yote hayo naona anafanya mwenyewe. Na kwa nini nimwambie mimi na wakati wale wana management yao, wanafanya mambo yao kwa mipangilio yao. Mimi hayakunihusu mambo yao.
Zuchu aliigiwa gari, nikaona mamangu alifurahi sana sana.
Sikapewa, ni kwa nini sifurahi?
Okay, asante mamangu. Zuchu labda kwa yale mambo makubwa ambayo anafanyiwa na Diamond, labda Diamond anatoka na Zuchu. Ni story. Nataka uniambie ni kweli bwana, labda Diamond ashakuleta kuongelea swala hilo kuwa anamtaka Zuchu na vitu kama hivyo.
Diamond ni mfanyabiashara na ile ni biashara yake.
Tunamuona Zuchu ni mwanaume aina gani unataka?
Hata dini inasema usiolewe pahali palipokuwa hapana kitu, uolewe pahali panapo manufaa. Hata dini inasema tafuta pahali panapo manufaa. Yaani kama nyama tafuta ilonona, kama kiuno, kama nundu au nini.
Leo tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu Khadija Omar Kopa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mama yangu, leo ilikuwa ni uzinduzi wa movie mpya ya Chuchu Hans ambayo inajulikana kwa jina la Playboy, na hivi karibuni kuna mambo yametokea mengi sana kuhusiana na Chuchu, na juzi kati tumeona post ambayo amepost akikushukuru kwa ushauri ambao umempa. Nataka nije kwako. Ni muda gani alikufuata akaomba ushauri na ushauri ulikuwa unahusiana na nini haswa?
Mimi nilipigia simu mama, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Lini utakuwa na nafasi? Nikamwambia kesho nitakuwa na nafasi, niko nyumbani. Yeye akaja asubuhi kama saa 4:00. Mimi nimetoka kulala, nikakoga, nikamwambia subiri mamangu, nikaingia, nikakaa ukumbini, akanielezea, akazungumza na mimi. Basi tukaanza kuzungumza kwa muda mrefu, tumezungumza. Basi tukaelewana.
Ni pointi gani haswa alikuja nayo au ni ushauri gani haswa alikuwa anautaka Chuchu kama mama sasa?
Hayo mengine wala siyataki, mambo yake tu ya mwenyewe, ya mahusiano yake na maisha yake na kazi zake na nini, ndio mimi tukazungumza.
Okay. Okay.
Na yeye mwenyewe alikuwa akishakata tamaa kwa ajili ya ma stress ya mambo yake ya mahusiano yalivyomtokea. Basi tukakaa tukazungumza, tukaelewana.
Kwa jinsi ambavyo alikuwa akikuelezea kuhusu matatizo yake labda mahusiano, uliona tatizo liko wapi? Liko kwake au liko kwa huyo mtu wake Ray?
Hayo mengine hata siyataki mimi kuyasema. Haya nihusu, watasema wenyewe kama wanataka. Mengine haya nihusu, watasema wenyewe kama wanataka.
Okay.
Kwa sababu mimi nimezungumza na Chuchu, sikuzungumza na Ray. Kwa mimi siwezi kusema chochote chingine.
Okay. Inamaanisha kuwa wewe hakumtafuta Ray kwa kile ambacho Chuchu alikwambia.
Na hizi mpaka sasa hivi hata nisipomtafuta Ray mambo yatakaa vizuri tu. Lakini ikiwa pana uwezekano wa kumtafuta Ray nitamtafuta.
Okay. Nadhani kabla haja launch movie yake mpya ya Playboy, nadhani ametuambia ndani kuwa hii movie inahusiana na maisha yake, reality yake, kile ambacho kimemtokea. Ulidhani ni sahihi kwa yeye kutoa hii movie kwa sababu amesema kile ambacho kimetokea ndani kwenye familia yake ndio hiki ambacho kipo kwenye movie?
Ni sahihi kwa sababu mambo yanayotokea duniani haya, hata sisi waimbaji yale mambo yanatokea kwenye maisha ndio tunayoyasema ili watu wapate kujirekebisha.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni sahihi.
Mama nataka
Ni sahihi kabisa.
jamaa, tunasogea kwenye gari bado tunaendelea na story, kupiga naye story mama yetu Khadija Kopa. Sasa mama, nataka uniambie kwa wanaume au wanawake, nataka wape vidongo vyao ambao hawatulii kwenye mahusiano yao.
Mwanangu huyo si
Hebu wape vidonge kwanza, ambao hawatulii kwenye mahusiano yao, wanawazingua wake zao ama wanaume wao.
hawa nini? Naambia watulie kwa mahusiano yao, kwa sababu unapotaka kuolewa na mtu lazima umempenda kwanza. Kama humpendi usikubali kuolewa, ili usihangaike. Na mwanamke ukitaka kuolewa na mtu lazima umempenda, na mwanamume ukitaka kumuoa mtu umpende kwanza, alafu ndio muoe, ili usipate shida. Kwa sababu wanaume wengi sijui wanakuwa wanakurupuka au inakuwaje. Alafu vile vile usiwe na tamaa. Nafsi yako unatakiwa usiwe na tamaa. Ikiwa kama tamaa wanawake wanazaliwa kila siku. Na kama mwanamke una tamaa, wanaume wanazaliwa kila siku wazuri kupita kiasi. Kila design wanazaliwa. Kwa binadamu unatakiwa uridhike na ambacho ulichonacho. Ukiona hujaridhika, basi kuna masuala mengine ya kukaa kuzungumza tu. Hamna haja kusumbuana watu, hamna haja kutiana mastresi, hamna haja kufanyana mambo ya ajabu ajabu. La msingi mnaamua tu la maana. Bwana wewe, mimi na wewe naona tumetoshana kama wenzetu wazungu wanavyosema. Tumekaa muda mrefu, nishakuwa tena nakuona wewe ushakuwa sura ya bibi yangu, basi hatuachane. Mnaachana kwa salama, mkikutana njiani mnazungumza, mnacheka, mnafurahi. Lakini sio unamuoa mtu siku mbili mmeshagombana, mshakwenda kwenye mitandao, mmeshapigana, mmefanyaje? Ita faida gani?
Unadhani ni sahihi kwa hiki kitu ambacho watu wengi mastaa wa Bongo kuleta mahusiano yao mara baada ya ugomvi kutokea kwenye mahusiano yao wanaleta kwenye mitandao, kwenye Instagram ndio inakuwa kama ni mahakama yao? Unadhani ni sahihi?
Kuna mahusiano ya watu mastaa kwenye mitandao yatakuja tu wenyewe kia automatic kama ilivyokuja ya Zuchu. Lakini ile kusema ukasema siri kama za ndani, mambo mengine, kwa sababu mambo mengine tunaona kwenye mitandao mtu anasema mambo mengine ambayo hata hayafai yawekwe kwenye mitandao, hayana faida. Yako mahusiano kama vile mimi umenikuta vipi, mume wangu tumeachana, unaweza kusema kwa mitandao tumeachana mfano, kwa sababu huonekani naye, watu watafanya uchunguzi, ameachana yeye, tumeachana, basi la msingi. Lakini mambo huwezi kusema mamake mimi nimeachana naye bwana we, mkate nilikuwa namnunulia mie, sijui ni nani na
Okay.
Kwa sababu tunapopendana kunakuwa na maridhiano maalum. Mwanamume anapokutaka wewe utajua kama yule kipato changu mimi ni kikubwa zaidi kuliko chake, au wewe unapomtaka mwanamke unajua huyu ni maskini zaidi kuliko kwako. Kwa hiyo pale ndani kuna maridhiano, mnasaidiana. Wewe mnasaidiana kwa hichi, mnasaidiana kwa hichi, mnasaidiana kwa hichi. Kwa hiyo ni maridhiano. Maridhiano yenu yakivunjika, ikiwa mmoja kashachoka, haina haja ya kutulia na siri, kwa sababu utakuwa kama unamsimanga hapo, sio?
By the way, niliwahi kupiga story na Gardner G Abash akaniambia aina ya mwanaume ambaye anataka akamuoe mwanawe anabidi awe na pesa, awe na wadhifa. Ukiwa kama mama mwanao tunamuona Zuchu, ni mwanaume aina gani unataka?
Hata dini inasema usiolewe pahali palipokuwa hapana kitu, uolewe pahali panapo manufaa.
Okay. Okay.
Hata dini inasema tafuta pahali panapo manufaa, yaani kama nyama tafuta ilonona, kama kiuno, kama nundu au nini. Ndo ilivyo, yani tafuta pahali pana manufaa. Sio lazima mtu awe tajiri, lakini awe mwanamume anaweza kufanya kazi akaingiza hela. Sio lazima awe shakuwa na manoti ndani, lakini unajua huyu akinioa mie manufaa yapo. Maana hata nikimpa milioni anaweza kuchakarika akafanya kazi. Sasa utakuta mwanamume anataka kulala kitandani tu, ana pesa, ana chochote wa nini?
Umeshakaa na Zuchu na ukamshauri mwanaume aina ya mwanaume ambaye unatamani yeye aolewe naye?
Yeye mwenyewe anamjua aina mwanamume anayotamani aolewe naye, kwa sababu kila mtu na matamanio yake kwenye nafsi yake. Pengine yeye anatamani mwanamume amuoe anataka kae tu yeye amlishe yeye, lakini akiingia ndani amkute. Huwezi kujua, kila mtu na mambo yake.
Okay.
Tulivyozungumza lazima awe na wivu. Ama kuna mtu asikuwa na wivu na mpenzi kama mtu anompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kweli hilo? Wewe huoni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa wafikiri meno yenu kutafuna meno. Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi.
Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua. Kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume wenyewe mna tabia mbaya, nyinyi mnazidi kuchochea hiyo. Mnatia moto, manake sio nataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa au mnataka nini hata sielewi. Ah, mwanangu sielewi unataka nini mwanangu?
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake, labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo ulimtafuta Ray au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafutie Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi. Nadhani na mambo yatakuisha, mimi kwa moyo wangu ulivyo na tulivyoondokea na mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema liko, lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake kwa kawaida.
Labda jamani. Hayo maswali mengi ambayo mengine najua mna maswali mengi sana, hatuwezi kuyamaliza kila kitu, lakini mimi ningeomba tu mengi kama mtaka kuyajua pia mnaweza kudownload mkuangalia yalonikuta, mtapata maswali na majibu yenu. Tuangalie tu launch sauti tayari.
Ray
Hayupo. Yes, hakuwepo kwenye cast.
kwa nafikiri
Sikumshika sababu alikuwa na shoot project nyingine na hii nyingine. Tuzindue kidogo.
ana yale kukubali na kukataa.
Na pia yes, so lazima awepo. Mbona sipo kwenye tani? Mbona muulizi mimi sipo kwenye tani? Yeah, nadhani tuangalie basi kidogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.